Na wachezaji mieleka wa Kenya walijipatia nishani nyingi zaidi katika siku ya mwisho ya mashindano ya ukuzaji michezo ama mchezo huo eneo la Afrika Mashariki yaliyokamilika leo katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Strathmore hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo ya siku mbili yaliyovutia wachezaji zaidi ya 50 kutoka mataifa sita.
Wachezaji mieleka wa Kenya walitawala siku ya pili ya makala ya kwanza mashindano ya Afrika Mashariki ya ukuzaji mchezo huo leo katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Strathmore jijini Nairobi. Timu ya Kenya ilishinda nishani zote kwenye kitengo cha uzani wa kilo 80 na 70 kwa wanaume na kukosa nishani moja pekee kwenye kitengo cha kilo 70 kwa akina dada baada ya kutua dhahabu na shaba pekee. Mathayo Mahabila alishinda dhahabu ya kilo 80 baada ya kumlemea mwenzake James Omwanje aliyeshinda fedha na Brian Olo akatua shaba. Mambo yalikuwa sawa na hayo kwenye kitengo cha kilo 70 pale Kenneth Koech alipotoa dhahabu huku wenzake Benson Njoroge na Alfred Odhiambo wakishinda nishani za fedha na shaba mtawalia. Jane Kwamboka alikuwa mchezaji bora wa kitengo cha kilo 70 kwa akina dada na alitoa dhahabu mbele ya Vihanshi Simran wa Mauritius aliyetoa fedha huku Mkenya mwingine Eunice Mburu akiridhika na nishani ya shaba. Wakenya wengine waliotoa nishani kwenye siku ya mwisho ni Emma Nekesa na Emily Wanyama waliotoa fedha na shaba katika kitengo cha kilo 60 pamoja na Diana Bosibori na Joy Wanjira waliotoa nishani sawa na hizo kwenye kitengo cha kilo 60 kwa chipukizi.